Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au na kupitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zijazo, utakuwa na nafasi ya kuweza kupata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Hakuna kuhangaika huku na kule kwenye kuweza kutafuta taarifa za kimichezo. Bana, pia una uwezo wa kuwa unapata taarifa kwa kuweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako pindi tu ambapo utapokuwa ukiweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ambao utakwambia kwamba kuna taarifa mpya, basi nawe unaweza ukaitizama muda wowote. Bana, unafahamu baada ya kuweza kutoka katika ligi ya mabingwa barani Afrika, sasa tunarejea katika ardhi ya Tanzania. Unafahamu bado kuna mambo yanaendelea kama kombe la FA, pia na kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ambalo bado mbio za ubingwa bado ni mbichi kweli kweli kwa timu zote za ligi kuu ya soka ya Tanzania. Sasa unafahamu baada ya kuweza kurejea waliweza kutangaza ratiba ambayo inahusisha, hapa nazungumzia kombe la CRDB Bank Federation Cup ambalo zamani zilikuwa ni Azam Sports Federation Cup, ambapo waliweza kutangaza ratiba ambapo ilikuwa Mashujaa yuko na Simba, Yanga anakutana dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wanakutana nao. Sasa mchezo wa kwanza ni Yanga, ni mchezo wa kwanza ambao ni Simba akiweza kualikwa na Mashujaa kule mkoani Kigoma, ambapo mtanange umeweza kupigwa kwa siku ya leo, ambapo umekwenda kushuhudia Simba Sport Club, hapa nazungumzia wazee wa Lunyasi wenyewe wakianza kuhangaika kweli kweli baada ya kuweza kutoka katika mashindano ya ligi ya mabingwa. Wameweza pia kuondolewa katika mashindano ya, hapa nazungumzia Azam Sport Federation Cup ya zamani ambayo sasa hivi inaitwa CRDB Bank Federation, ambao ni kombe la FA. Wameweza kuondolewa kwa mikwaju ya penalty baada ya kuweza kupata sare ya bao 1-1 dhidi ya Mashujaa, bao la Mashujaa likiweza kufungwa na Laurent Lusajo, huku bao la Simba likifungwa na Fredi kwenye mapenati, ambapo Mashujaa wenyewe waliweza kupata mikwaju ya penalty 6, huku Simba wakiweza sasa baada ya matokeo hayo, Simba Sport Club kuweza kuondoleshwa kwenye CRDB Bank Federation Cup, Simba wameweza kupokea ujumbe kutoka kwa Bwana Haji Sunday Manara. Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo huo na kuzungumza ya kwamba tumeweza kutizama kila mmoja Simba wanavyocheza kwa sasa. Ukweli ni kwamba timu hii inapoteza mvuto kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunapata wasiwasi, tutapata wapi mpinzani wa kuweza kutetea taji la ligi kuu ya soka, kwa sababu nilishawaambia Yanga watakwenda kuchukua back back mara 10, yani atachukua Yanga makombe mara 10 ili tuelewane. Simba kwa sasa hawana chochote ambacho wanaweza kupambania, ni kombe la pili wameweza kupoteza sasa, wanasubiri kuwekeza nguvu zao katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Ukweli ni kwamba ligi bado na sisi tunaitaka kwa hudi na uvumba. Simba wamepoteza mvuto, Simba hawana kikosi, Simba ni timu ambayo tayari imeshakufa. Wasubiri tu kuanza kugawana mafao, kwa sababu msimu huu hawana chao. Yanga tunakwenda kulichukua kombe hili na tunachukua makombe yote kama ilivyo kawaida yetu. Wamefurahia sisi kuweza kutolewa katika ligi ya mabingwa baada ya kuweza kunyimwa goli letu, wao wakafurahia. Sasa ni zamu yao.
Wajiandae na pindi tutakapokutana nao tunawakumbusha zile tano. Mamelodi hasira zote tutakuja kuzimalizia kwa Makolo. Msimu huu ni wa kwetu. Haji Manara akamaliza kwa kusema hivyo baada ya dakika 90 za mtanange dhidi ya klabu ya hapa nazungumzia Mashujaa FC. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii ya Bwana Haji Sunday.